Kuna mmoja alizungumza kitaswira ya kuchekesha sana. Alisema kwamba umepika katika sufuria nguruwe, umepika na kuku mule, baadaye unaanza kubagua, unasema hii halali, hii haramu.
I like that.
Kwa sababu chaguzi hizi, kwanza ujue katika chaguzi zote nne zile, ukitoa wa urais wa Jamhuri ya Muungano, wanatumia daftari lile lile, daftari la Zanzibar. NEC haina daftari lake kule, wana daftari dogo tu kwa wale, mfano watu kutoka Tanzania bara wamepata uhamisho wa kikazi, kwa hivyo wale kwa sheria za Zanzibar hawawezi kupiga kura zote nne hizi. Hizi zinafuatwa na sheria ya Zanzibar, ikiwemo sheria ya kwamba uwe umeishi katika jimbo miezi 36. Sasa lakini ya urais wa jamhuri hakuna sheria hizo, ni jimbo moja tu Tanzania. Kwa hivyo wanarekodiwa wale na wanapiga kura yao peke yao. Lakini ukiacha mambo mengine yote haya, pamoja na kuwa mtu anakuwepo pale wa NEC, lakini yale yaliyolalamikiwa yale takriban utayaona yote yana apply mote.
Kuna mtazamaji mmoja hapa amezungumza, ninyi kama wanasheria, na mimi niliuliza swali naye anauliza, kwa nini msingetengeneza kesi ya kikatiba kwenda
Lakini
Lakini
kuzuia?
nilidhani kwamba nimejibu swala hilo na nimelijibu swala hilo.
Umenijibu, lakini sasa umefanya assumption kwamba kwa sababu umeassume kwamba tukifanya hivyo itakuwa hivi.
No, sijafanya assumption. Kwa sababu ukiniambia nimefanya assumption ina maana kwamba sijazungumza na watu wala sijawashawishi watu. Imani kama Watanzania tumefika stage kwamba tumevunjika imani kiasi hicho, hata kwenda tuseme tunaona hatuna imani wala kwenda mahakamani. What can we do?
Kwa hiyo tunaanzia hapo sasa kuwa wanyonge, na kesho kutwa utaibiwa simu yako, pochi, utaibiwa nini, utasema ah, mahakamani bwana, nimekuwa mnyonge, siendi huko.
Tunabakia wanyonge tu. Tunabakia wanyonge tu. Yeah.
Ndio tunaanzia hapo, tunaanzia hapo kushuka chini.
unajua ukilala
Lakini let me tell you something. Kabla sijaenda kupiga kura, niliamka mimi mwenyewe binafsi yangu Saturday morning. I was so proud kuwa Mtanzania. I was very proud kwa sababu nilikuwa najigamba kwenye nafsi yangu, nimekaa kwenye meza na babangu najigamba, nasema unajua nini, kwenye nchi zote za Afrika Tanzania we're very lucky kwa sababu tunaweza kupiga kura na tukiwa tumemchoka rais tunamtoa, kwa sababu haki ya kupiga kura ni haki ya kuwajibisha wanasiasa wetu. That is all. Lazima wawajibike. Nikaenda nikasema I'm very lucky, ni mtu bahati sana. Leo hii najihisi mnyonge, najihisi na moyo wangu naogopa. Mi sio mtu naoga, not uoga kwa sababu sina uoga, lakini unyonge. Unyonge, kwa nini na unyonge? Kwa sababu si kweli kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar imefuta chaguzi. Alofuta uchaguzi ni Jecha. Can you imagine mtu mmoja anaweza kufuta kura za watu 400,000 na unaweza kuamini hivyo?
Ana nguvu zipi sasa?
Mtu mmoja
Okay, nimeelewa hapo. Naomba nikuulize swali moja, itakuwa la mwisho tukielekea baadaye nitarejea kwenu mzungumze maneno ya mwisho ambayo watachukua watazamaji. Naomba mniambie kama itakuwa ni tafsiri ya kisheria ama tafsiri ya kawaida ya akili. Ni kwamba kiongozi huyo amepigiwa kura na kura nyingi, kura 40 au 30 zimemkataa na kura nyingi zimemkubali. Naomba nipatie tafsiri, sio kwa zile nyingi, kwa zile chache ambazo zimemkataa. Nini tafsiri? Na rais huyu anakwenda ama kiongozi huyo ama rais ama ni mbunge au diwani, anapoingia kwenye madaraka anatakiwa kuzifanyia vipi zile kura 30? Nisaidie kwenye hiyo zilizomkataa.
zile zilomkataa.
unakusudia za urais, ubunge au vyovyote vile.
Vyovyote vile, diwani, shekha, sijui nani yote ameshinda,
Mimi
Ni diwani, mwakilishi, urais na mbunge.
ni rais wote hawa
Kule masheha hawachaguliwi kwa kura, wanateuliwa tu.
kwa kura, madiwani.
Ni madiwani wanaochaguliwa kama huko.
Madiwani, na wazungumzia diwani, kiongozi yote, hata kama tunatafuta kiongozi yote kwa tatu, kwamba kura zilikuwa tatu lakini mmoja amekataa.
aya, okay.
Nini tafsiri ya kura moja? Na wewe unapokwenda kwenye madaraka unatakiwa kuifanya vipi, kazi gani hii kura moja imekataa?
In my view, hakuna wale wanakutaka lazima watumikie, Na wale walokukataa lazima uwatumikie twice as hard ili next time wakukubali. That is the only way I see it. Kwa sababu wewe uko pale kutumikia. And my impression is kwamba viongozi wetu wanasahau hilo, kwamba wako pale kututumikia sisi, sio hawako pale kutuambia sisi nini cha kufanya, kwa sababu kuna sheria zinotuambia nini cha kufanya, sio wao kutuambia sisi nini cha kufanya. Wao wako pale kututumikia sisi, kutumikia wanyonge wa nchi hii, sio kuambia wanyonge nini cha kufanya, kwa sababu kuna sheria za kuambia wanyonge nini cha kufanya.